Mimi nawe tuyatunze mazingira, hata sisi watoto tuyapende mazingira. Mazingira yetu yanaharibika, na dunia yetu inaharibika. Dunia iko mashakani, tutunze mazingira jamani, tukapande miti wote tuinusuru dunia jamani. Na homa leo watapata tabu jamii ya kesho. Oh, tutunze misitu, tutunze bahari. Oh, vyanzo vya maji tusiviharibu. Oh, Mungu ameumba dunia, watu wake pamoja na thamani, wote tuitunze dunia ibaki kuwa kama zamani. Pamoja mimi nawe tuyatunze mazingira, hata sisi watoto tuyapende mazingira. Mazingira yetu tuyalinde, yanaharibika, na dunia yetu inaharibika. Mafuriko, kimbunga husababishwa na uchafuzi wa mazingira. Hali ya hewa kuwa mbaya husababishwa na uchafuzi wa mazingira. Moshi wa viwanda, plastiki material, utupaji wa taka, ukataji miti, uchomaji misitu, uvuvi haramu. Pamoja mimi nawe tuyatunze mazingira, hata sisi watoto tuyapende mazingira. Mazingira yetu tuyalinde, yanaharibika, na dunia yetu inaharibika. Pamoja mimi nawe tuyatunze mazingira, hata sisi watoto tuyapende mazingira. Mazingira yetu yanaharibika, na dunia yetu inaharibika. Dunia iko mashakani, tutunze mazingira jamani, tukapande miti wote tuinusuru dunia jamani. Na homa leo watapata tabu jamii ya kesho. Oh, tutunze misitu, tutunze bahari. Oh, vyanzo vya maji tusiviharibu. Oh, Mungu ameumba dunia, watu wake pamoja na thamani, wote tuitunze dunia ibaki kuwa kama zamani. Pamoja mimi nawe tuyatunze mazingira, hata sisi watoto tuyapende mazingira. Mazingira yetu tuyalinde, yanaharibika, na dunia yetu.
Kwa hiyo leo tuko kwenye mazingira, kuboresha mazingira yetu, kupanda miti. Lakini jingine, tarehe 26 tutakuwa na wiki ya wazazi. Naombeni vijana mjitokeze, Isamilo tutakuwa, tunaweza tukawa kwenye shule hii au shule ya sekondari pale Nyakabungo. Lakini nia na madhumuni ni kwa sababu tunafanya kongamano la elimu kwa ajili ya ukatili wa kijinsia ambao umetokana na mambo ya kigeni ambayo imekuja Tanzania, na hilo tunalipinga, na ndio maana tunafanya kongamano kwa ajili ya kata yetu yote, lakini ni kwa wilaya nzima, kila kata itafanya kongamano la hivyo. Naombeni mkuwe karibu tarehe 26, tuwe pamoja, tufanye msikilize.
Pamoja mimi nawe tuyatunze mazingira, sisi watoto tuyapende mazingira.
Naomba tufanye utambulisho walau kwa ufupi, kwa ufupi sana.
Mimi ni afisa elimu kata hii ya Isamilo. Nina kiongozi wangu ambaye anafahamu protocol, nimpe nafasi hii ili atambulishe walau wale walioambatana naye, alafu tutaenda mpaka upande wenu.
Habari zenu jamani. Mambo poa. Naitwa James hapa, mtendaji wa kata. Leo ni tuna zoezi fupi sana la upandaji wa miti katika shule yetu ya Maendeleo, lakini baada ya hapa tunawakaribisha wote, vichwa vyote hapo juu Isamilo Kaskazini B, kwa maana kuna event moja ya wasanii ambayo itakuwa chini ya afisa utamaduni, ndio ameratibu haya mambo yote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Mimi naamini kuna wasanii wengi sana hapo. Uongo kweli jamani? Sasa njooni muangalie vipaji vya kaka zenu. Na baada ya kusema hayo, sasa mimi nimtambulishe mwenyekiti wangu hapa, ni msaidizi wangu hapa. Mnamfahamu jamani? Oya washikaji, mnamfahamu? Nyie mnasomaje hapa mumjui? Huyu ndio mwenyekiti wa mtaa wa Leki. Sawa jamani? Ndio. Unapokuja sehemu lazima ujue mwenyeji wako. Baada ya hapo niseme tu kwamba nimtambulishe sasa mheshimiwa diwani.
Jamani, kamati yangu ya shule msogee karibu. Mazingira. Jamani, mazingira ni nini?
Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu.
Mazingira ni nini?
Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu.
Kwa nyuma tusikilizane jamani, kilichotuleta tukitekeleze kwa wakati, mwache kelele. Naomba tusikilizane. Watoto,
Mwalimu, mwalimu,
watoto, vijana, taifa la kesho. Mmejisahau jamani. Vijana,
taifa la kesho.
Jitambue ili muishi. Tuko pamoja?
Ndio.
Napenda sana vijana wetu. Vijana,
taifa la kesho.
Ishi. Tuko pamoja?
Ndio.
Napenda sana. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Mwati, ni mwenyekiti wa kamati ya shule Maendeleo mahali tulipo. Tumekutana mahali hapa kwa zoezi moja la upandaji miti. Kwa hiyo karibuni sana vijana, tunawapenda vijana, jitambueni vijana, kila mmoja atimize ndoto zake. Tuko pamoja?
Ndio.
Nawapenda sana. Yaani msome kwa bidii ili mfike mbali. Sawa vijana? Ndio. Nawategemea nyinyi, ndio taifa la kesho. Tuko pamoja?
Ndio.
Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mheshimiwa wangu, mheshimiwa mkuu sana, mheshimiwa diwani, karibu tuwe pamoja. Karibu kiongozi.
Aya, naomba ni kidogo niweke itifaki vizuri kabla ya mheshimiwa diwani kuzungumza. Ninaomba nijitambulishe kwenu. Ni afisa utamaduni wa halmashauri ya Mwanza na tuko hapa kutekeleza agizo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mama Samia, namna gani ambavyo tunaunga mkono jitihada za serikali za kutunza mazingira. Leo tuko hapa pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ya Mwanza kitengo cha utamaduni. Ni siku ambayo wasanii wameona waungane, waunge mkono jitihada za serikali katika kutunza mazingira. Na baada ya kutunza mazingira, tutakuwa na tamasha kubwa ambalo tutakuwa tunaonyesha vipaji. Sasa kabla hatujamkaribisha mheshimiwa sana mwenye wake, niombe sasa, kwa kuwa tuna jambo la mazingira, tunaye Mr. T, yeye huyu ni balozi wa mazingira, na hapa kwa sababu ndio sehemu yake, basi mkaribishe ili aweze kutuambia kwa nini tunatunza mazingira, kwa nini mti ni faida.
Kwa hiyo nipende sasa kumkaribisha Mr. Tree kabla hatujamkaribisha Mheshimiwa Diwani. Karibu sana Mr. Tree kwa ajili ya kutoa elimu juu ya mazingira kwa umati ulioko hapa. Ninaona tunao wanafunzi ambao ni taifa letu la leo. Karibu sana Mr. Tree.
Kuna watu kidogo wananishangaa sana, lakini mimi ni handsome eh? Mcheka sasa. Wanafunzi wewe, maendeleo safi, kata Isamilo wewe. Mheshimiwa diwani wa kata ya Isamilo, waheshimiwa viongozi, afisa utamaduni wa jiji la Mwanza, viongozi, afisa utendaji, wakuu wa shule na walimu na wananchi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina yangu halisi naitwa Mrisho Amos Mabanzo almaarufu kama Mr. Tree. Ni balozi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais. Mimi ndio balozi ninayehamasisha masuala ya mazingira na ninayemwakilisha Waziri Suleiman Said Jafo katika mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Nimependa kuwepo hapa na nimefurahi sana kuwepo hapa kwa sababu ni moja ya utekelezaji wa majukumu yangu ya uhamasishaji na utunzaji wa mazingira. Na ni pekee nishukuru sana afisa utamaduni wa jiji kwa idea nzuri sana ya kuhusisha sanaa na masuala mazima ya kimazingira. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Leo hii mimi niko hapa kama balozi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais kwa sababu ya sanaa, na ndio maana niko kwenye muonekano wa sanaa katika hali ya kuhamasisha mazingira, kwa sababu sanaa ina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa taaluma yangu mimi ni mwongozaji wa filamu na mwandishi wa filamu. Kwa hiyo najua thamani ya sanaa, naijua ukubwa wa sanaa, na ndio maana nimependa hili wazo la kuhusisha sanaa na mazingira, kwa sababu wasanii wana nafasi kubwa sana ya kuelezea uhalisia wa kimazingira na jamii ikaelewa kwa urahisi zaidi. Sasa tuko hapa shuleni kwa sababu ya kufanya zoezi la upandaji miti, lakini pia kuhusisha swala hili na upandaji na swala zima la sanaa. Niseme kitu kimoja, mabadiliko ya tabia nchi yamekumba dunia kwa ujumla. Dunia inateseka sasa hivi kwa zoezi la ukataji miti, jangwa limekuwa kubwa, vyanzo vya maji vimeharibiwa, sasa hivi joto limezidi, mvua zinapatikana kwa msimu hazitabiriki, leo nyingi, leo chache, na ni kwa sababu tu hali imeshakuwa sio shwari, watu wanakata miti hovyo bila kujali kwamba miti ndio uhai wetu sisi. Nitaka nizungumze kitu kimoja tu kwamba Mungu alitengeneza system kwamba mwanadamu ili apumue anahitaji miti. Miti ndio itasaidia mwanadamu kuweza kupata hewa nzuri, chakula, mvua. Lakini sisi wanadamu kwa kutokujua tunaikata ile miti kana kwamba hatujui ina faida gani kwenye maisha yetu. Lakini nataka niwaambie kwamba miti ndio kila kitu, mazingira ndio maisha halisi, ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tukiharibu mazingira tumeharibu maisha yetu. Sasa niwaombe tu, tunaenda kupanda miti hapa shuleni, shule ya msingi Maendeleo. Miti hii kumekuwa kuna changamoto kubwa sana katika maeneo yote ambayo tunazunguka, hasa kwenye swala la kutokutunza hii miti. Kumekuwa kuna sababu nyingi ambayo nimemsikia hata mheshimiwa diwani tumeteta naye akaniambia kwamba yeye anasambaza miti lakini miti haisimamiwi na wakuu wa shule kwa sababu ya sababu ambazo hazina msingi sana kwa namna nilivyomsikia. Sasa mimi nitoe maagizo kama balozi kwamba mpaka sisi tunaamua kupanda miti kwenye mashule tukiamini kwamba shuleni kuna mafunzo makubwa na hichi ndio kizazi tunachokitengeneza ili kijue umuhimu wa uhifadhi na utunzaji wa mazingira na kwa faida yao ya maisha ya baadaye. Sasa kama tunapanda miti hapa alafu baada ya miezi kadhaa miti hiyo tunakuta imekufa, maana yake mkuu wa shule hajui namna ya umuhimu wa mazingira, lakini pia kuyathamini mazingira kwa ujumla, maana yake hajui, na shule yake bila mazingira hamna shule hapo, si ndio? Hivyo basi Miti hii iliyopandwa hapa nikiwepo mimi kama balozi, laiti kama itaharibiwa, na nitakuja kuikagua, kama itaharibiwa, mimi nitajua namna ya kumwajibisha mkuu wa shule kwa kutokutunza mazingira, kwa sababu haya ni maagizo ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa balozi namba moja katika kuhamasisha utunzaji na uhifadhi wa mazingira nchini. Sasa itakuwa jambo la ajabu kama balozi wetu rais anaacha majukumu mengine, anaiona ajenda ya mazingira ndio ajenda inayotakiwa kupewa kipaumbele, alafu leo tunapanda miti kwenye mashule, mwalimu asizingatie kuitunza hii miti kwa kuhamasisha wanafunzi, itakuwa ni jambo la ajabu sana. Naongea hapa, naamini mkuu wa shule yupo na uongozi wa shule upo, waisimamie hii miti mpaka ikue. Muda tuliopanda miti, hali ya hewa ni nzuri, nina uhakika hii miti itakuwa na itatunzika vizuri, na nitakapokuja kufanya ufuatiliaji, nina uhakika nitaiona miti ikiwa imestawi. Sijapenda yule alokata mti pale, nazungumza kabisa wazi diwani, alokata ule mti pale sijajua alizingatia nini, na hata nikimuuliza afisa misitu wa jiji sidhani kama anaweza kuniambia kuna kibali cha kukata ule mti pale, kwa sababu amekata mti na ile eneo lote limebaki wazi. Lazima kuwa kuna utaratibu mzuri wa kukata miti. Hii miti mnayoiona hapa imekuwa, lakini tunahitaji kuiprune, tuipunguze, sio kuikata kabisa, tunaleta hatari zaidi. Kwa kumalizia, na sio kwa lazima sana, niseme tu shukrani sana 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 kwa kuwepo hapa na kwa kutumia kampeni hii ya sanaa mtaa kwa mtaa. Tutahakikisha tunahamasishana umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mazingira, na mimi nikuhakikishie afisa utamaduni kwamba nitakuwa bega na bega, bega kwa bega na wewe kila sehemu utakapokuwa unakwenda, kama nitakuwa na nafasi, kwa sababu nina ziara kubwa ya mikoa yote hii. Lakini nitakapokuwa napata nafasi tutajumuika kwa ajili ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira kupitia hii sanaa yetu, na pia nitapata nafasi ya kuzungumza na wasanii kuonyesha namna gani sanaa ina wigo mzuri na wigo mpana wa kuhamasisha masuala ya mazingira. Baada ya kusema hayo, naomba tuongee wote kwa pamoja salamu ya kimazingira ya kitaifa inayosema mazingira yangu, Tanzania yangu, naipenda daima. Tena nataka nikiwa na watoto, si ndio? Sasa tutafanya hivi, wote tutaweka mikono hivi, mazingira yangu, Tanzania yangu, naipenda daima. Unagonga kwenye moyo kwa ishara ya mapenzi ya dhati, si ndio? Huo ndio uzalendo, si ndio wanafunzi? Haya, tunaanza, unafanya hivi, si ndio? Haya, 1, 2, 3, twende. Mazingira yangu, Tanzania yangu, naipenda daima. Sijasikia wanafunzi, sauti na vijana wengine huku nyuma. Twendeni hivi kabisa wote. Mazingira yangu, Tanzania yangu, naipenda. Mama Samia oye! Makamu wa Rais safi! Waziri Mkuu oye! Dr. Suleiman Said Jafo, waziri wa mazingira safi! Diwani wetu wa Isamilo oye! Afisa utamaduni wa jiji la Mwanza safi! Shule ya maendeleo safi! Wanafunzi oye! Sasa mmejipendelea sasa na Mr. Tree oye! Asanteni sana, asante sana.
Na tunashukuru sana leo tunaye Mr. Makame hapa, naye amekuja kuona Mwanza tunafanya nini. Na kwa kuwa tuna zoezi la sanaa mtaa kwa mtaa, basi mwenye sanaa yake yupo. Naomba sasa nikukaribishe Mr. Makame na wewe uweze kusema ni nini Dr. Chana naye anatuambia nini kwenye upande wa sanaa. Karibu.
Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Hamjambo? Kwa ufupi tu naitwa Agustino Makame, ni afisa sanaa mwandamizi, nimetoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Unajua maana ya BASATA? Maana yake nini? Wengine Tanzania, wengine taifa, lakini kwa ufupi tu ni kwamba BASATA ni kifupi cha Baraza la Sanaa la Taifa. Sawa? Na baraza hili ni shirika la umma. Sawa? Limeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Sawa? Lakini lengo lake kuu ni kukuza, kuibua na kuendeleza sekta ya sanaa nchini. Tumeelewana? Wangapi wanachora? Wanaochora wangapi? Wangapi wanachora sanaa mtaa kwa mtaa? Wangapi wanachora? Kuna zawadi yenu hapa. Wangapi wanachora? Safi. Sasa mara nyingi tunasema kazi ya sanaa ni kuelimisha, kuburudisha, lakini saa hizi sanaa ni ajira. Ndio hivyo? Unaelewa? Kwa hiyo tunaposoma tujue kabisa kwamba unapofanya sanaa ni kipaji, lakini ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Sawa? Unaelewa? Si mnajua mambo ya fasihi andishi na fasihi simulizi? Bado mkifika huko sekondari mambo yakiwa mazuri mtajua mambo ya ngonjera, mambo ya kuimba, Sawa? Basi kwa ufupi tu ni kwamba tunapozungumzia sanaa mtaa kwa mtaa, ni programu ambayo imebuniwa na Baraza la Sanaa Taifa ikiwa na lengo la kwamba tuweze kuwafikia wasanii na wadau wote mtaani, mkiwepo nyinyi. Sawa? Umeelewa? Kwa hiyo lengo kuu ni kuwafikia. Kwa hiyo leo tupo hapa Mwanza, tumekuja kuona vipaji vyenu tukianzia na nyinyi. Sisi wote ni kitu sawa? Kwa hiyo mimi nipende niwashukuru sana na niwaseme kwamba tutajitahidi kwa kushirikiana na jiji tuone ni jinsi gani. Imeonekana hii shule ina vipaji.
Jamani, makofi kwake. Makofi tena. Aya. Jamani, katika utambulisho nafikiri kuna baadhi ya watu wa kutambulishwa. Nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya Nyamagana. Tafadhali usimame huko na mti wako. Unaweza ukapunga mkono namna hiyo wakakuona, na ndugu yetu pia kutoka BASATA akatambua uwepo wako. Kwa hiyo basi baada ya kufanya utambulisho huo, sikupi mic kusema, tunataka tumkaribishe mheshimiwa. Basi kwa itifaki sasa nimkaribishe mtendaji wa kata. Yeye ndio atatuletea diwani wa kata hii. Karibu sana mheshimiwa mtendaji kwa ajili ya kumleta mheshimiwa diwani. Karibu.
Asante. Kazi yangu ni moja tu ya kumkaribisha mheshimiwa diwani ili apate kuongea na hadhara hii. Mheshimiwa, karibu sana.
Habarini za asubuhi. Hamjambo? Hebu tupungiane mikono kama wote hatujambo. Safi sana. Wanafunzi mpo? Na nyinyi ni wanafunzi, mbona muitikii? Wanafunzi mpo? Ndugu zangu, karibuni sana. Kwa majina naitwa Charles Nyamasiriri, ni diwani wa kata ya Isamilo. Karibuni sana kata yetu ya Isamilo, shule yetu ya msingi Maendeleo. Leo tunayo shughuli kubwa sana, sio ndogo, hakuna shughuli ndogo. Lakini kabla sijaanza kuzungumza na salamu za kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Amina Nasoro Makiragi, ambaye kimsingi yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, lakini kutokana na majukumu alionayo basi imempendeza mimi nimwakilishe kwa niaba yake. Anawasalimia sana na anawatakia shughuli njema ya upandaji miti, lakini anawatakia pia wasanii wetu Arts Group, Amani Arts Group katika siku yao hii ya leo ya mtaa kwa mtaa, ambayo kimsingi leo wako katika mtaa wa Isamilo Kaskazini B maarufu kama Genge la Washashi. Kwa hiyo mkuu wetu wa wilaya yuko pamoja na sisi, na inawezekana kama atapata nafasi anaweza akaungana na sisi baadaye tukiwa kule kwenye tamasha. Lakini tambue uwepo wa mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa, mdogo wangu Merius yuko hapa, Lakini tambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa kamati ya shule pamoja na wajumbe wake wa kamati ya shule. Nitambue uwepo wa walimu wetu wa shule ya msingi Maendeleo, lakini nitambue pia uwepo wa viongozi wangu wa chama. Tunaye mwenyekiti wetu wa umoja wa wazazi kata ya Isamilo pamoja na viongozi wenzake wamepata nafasi, wamejitambulisha. Lakini nitambue uwepo wa wageni wetu ambao wametoka makao makuu. Mr. Tree, karibu sana. Lakini na kaka yangu aliyetoka baraza kule, tunakukaribisha kata ya Isamilo kwa ajili ya shughuli ya leo. Lakini kipekee sana nitambue uwepo wa wanafunzi wetu wa shule yetu ya msingi Maendeleo, lakini na vijana wetu ambao pia mmeshiriki na sisi kwa namna moja au nyingine, ambayo na nyinyi mnajifunza katika maeneo yetu haya ya shule ya msingi Maendeleo. Baada ya kuyasema ndugu zangu, leo ni siku ya kipekee sana. Ni siku ya mazingira, lakini inaambatana pia na wasanii wetu. Wao wanazunguka mtaa kwa mtaa katika halmashauri ya jiji la Mwanza wakiwa na ujumbe mahususi, lakini pia wakihamasisha upandaji wa miti. Ni jambo zuri ambalo wameliandaa. Lakini kipekee kabisa, afisa wetu utamaduni, mimi nakupongeza wewe na timu yako kwa kuona badala ya kwenda tu kwenye sanaa tukaanza na mazingira. Tunajua athari ya uharibifu wa mazingira, lakini tunajua faida ya utunzaji wa mazingira. Leo tuko na Mr. Tree ambaye ni balozi anayemwakilisha waziri mwenye dhamana, lakini anaiwakilisha pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni agizo la serikali kwamba ni lazima tutunze miti, tupande miti na tuitunze miti, tukiwa na maana ya kwamba hali halisi inaharibika, hali ya hewa kutokana na ukataji hovyo wa miti, lakini lazima tutunze miti ili tuitunze na yenyewe itutunze kwa baadaye. Wewe niwapongeze sana kwa kuliona hili, lakini niwapongeze sana wasanii wetu Amani Arts Group. Ni jambo zuri sana ambalo wenyewe mmelibuni, na leo mmenipa heshima kubwa sana mimi pamoja na mwakilishi mkuu wa wilaya, lakini ndio diwani wenu wa kata yenu ya Isamilo, na mko kwenye mtaa ambao diwani anaishi. Mungu awabariki sana. Leo tunakuwa na mambo mengi sana pale. Kwa hiyo naamini kabisa baada ya upandaji wa miti wote tutaambatana kwenda Gengera Washashi kuangalia vipaji mbalimbali vya vijana wetu. Lakini naomba nichukue hadhara hii kumuomba sana mkuu wetu wa shule, mwalimu mkuu, pamoja na walimu, lakini pia na wanafunzi. Serikali imetoa miti kwa ajili ya upandaji. Swala la kupanda miti ni jambo lingine, lakini kama ambavyo amesema kaka yangu, rafiki yangu Mr. Tree, na mimi naungana na wewe, ni lazima tunapopanda miti tuhakikishe kwamba tunaitunza. Tumekuwa na tabia ya upandaji mwingi sana wa miti mingi sana, lakini mwisho wa siku hatuoni matokeo yake. Sasa hata ile maana ya kupanda miti tunakuwa tuioni. Ndugu zangu, naombeni hii miti tuilinde. Kila atakayepewa mti uliopandwa kumwagilizia, watoto wangu wanafunzi, naomba muhakikishe kwamba asubuhi, mchana na jioni tunamwagilizia miti. Lakini najua tunao walimu wetu wa mazingira shuleni, ni jukumu lao kuhakikisha kwamba mazingira haya wanayatunza, wanayasimamia, miti inamwagiliziwa na inakuwa. Lakini najua na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa anaishi maeneo ya jirani, ataendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba miti hii iliyopandwa leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaitunza, na pamoja na kamati ya shule, ni moja ya majukumu yao. Ndugu zangu, sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu bado tuna mambo mengi. Nianze kwa kuwashukuru tena kwa mara nyingine, lakini niwatakie siku njema. Tunakwenda kupanda miti na tuitunze. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Jamani, makofi kwa Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru sana kwanza kwa kutenga muda wako kuja kuungana na wasanii na kuungana na wadau wote walioko hapa na wadau wa mazingira kuhakikisha kwamba swala hili linakwenda sawa sawa. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana mheshimiwa wetu. Jamani, tuongeze makofi kwake.
Pamoja mimi nawe tuyatunze mazingira, hata sisi watoto tuyapende mazingira. Mazingira yetu yanaharibika, na dunia yetu Shakani, tutunze mazingira jamani.